Uzinduzi wa dawati hili ni sehemu ya juhudi za serikali kupitia TRA kuhakikisha kuwa mazingira ya kufanya biashara yanaboreshwa, ushirikiano kati ya walipa kodi na mamlaka unaimarika na changamoto zinazowakabili wafanyabiashara zinapatiwa majibu kwa haraka, kwa ufanisi na kwa weledi. Kupitia dawati hili, wafanyabiashara watapata huduma za karibu ikiwemo elimu ya kodi, msaada wa kujaza na kuwasilisha ritani, ufafanuzi wa sheria na kanuni za kodi, pamoja na msaada wa kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika shughuli zao za kila siku. Lengo kuu ni kuweka msingi wa mawasiliano ya wazi na kujenga mawasiliano ya wazi ya kujenga kati ya TRA na walipa kodi wote. Dawati hili ni daraja kati ya serikali na wafanyabiashara, na tunawahakikishia wananchi wote wa Iringa kuwa TRA ipo tayari kushirikiana nao kwa dhati katika safari hii ya maendeleo ya kiuchumi.
Uzinduzi wa dawati hili ni mkakati maalum wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuendelea kuwasogelea wafanyabiashara na wananchi ili kulifanya jukumu la kodi kuwa ni jukumu la kawaida na sio tishio katika uimara na ustawi wa biashara. Niwapongeze sana TRA mkoa wa Iringa, badala ya kuwa wasimamizi wa sheria mmekuwa wawezeshaji wa biashara katika mkoa wetu. Tuwapigieni makofi mengi sana. Tunampongeza sana Kamishna Mkuu kwa maana ya kwamba lengo na dhamira yake imeonekana, na jukumu letu sisi viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, watumishi na wananchi ni kulisimamia dawati hili ili liweze kuleta tija tunayoitaka ya kuimarisha biashara, kuchochea ufanisi wa ulipaji wa kodi na kujenga mahusiano bora baina ya TRA pamoja na wananchi katika maeneo mbalimbali.
Zamani ilikuwa inaonekana kwamba TRA na wafanya biashara ni kama maadui. Kwa hiyo TRA imejaribu kuzindua ili dawati ili kuweza kuweka uhuru kati ya wafanya biashara na TRA, ili wafanya biashara waweze kuwa na uhuru wa kuweza kupeleka malalamiko yao, kupeleka hoja zao, kupeleka changamoto zao. Kwa hiyo imekuwa si tu kwamba TRA imekuwa ni watu wa kudai kodi, lakini pia TRA imekuwa inawawezesha pia wafanyabiashara katika utendaji wao wa kazi.